Mabalaa mazito yanazidi kumiminika Tanzania katika tasnia ya burudani, na sisi kazi yetu kukupa zile update ambazo zinahusu burudani tu, kwa sababu unajua hapa The Title ndo chemba ambayo inakupa mambo ambayo yanahusu burudani. So ngoma ya Kiba bana ambayo inaitwa Dodo imezua mtafaruku au mgongano wa mawazo kati ya Alikiba na ndoa yake. Najua ndoa ya Alikiba ilikuwa imevunjika lakini hapa sasa imekuwa balaa lingine baada tu kufanya kazi ambayo inaitwa Dodo na video vixen wa ile ngoma akawa bidada ambaye alizaa na Diamond Platnumz ambaye anaitwa Hamisa Mobetto. Baada ya pale sasa kuna video ambazo zitakuwa zinasambaa sana kupitia mitandao ya kijamii, wapo pamoja, wanakula bata, wanashuti, wanashikana shikana, wanacheka vile na vile, lakini hii imekuwa ni hali tofauti sana kwa mwanamama au kwa mzazi mwenzake Alikiba, au unaweza kusema mke wake Alikiba. Inamuuma sana kama wanawake au kama mtu ambaye upo kwenye mahusiano, vitu kama hivi vikitokea lazima uumie, si ndio? Bakora nakupa hiyo. Kwa hiyo bana, zile picha baada ya kutokea, na inasemekana kwamba hawa wapo kwenye mahusiano wawili hawa, kati ya Alikiba na Tanasha Donna na Hamisa Mobetto. Kwa sababu gani? Walikuwa hoteli wanashuti nini nini nini, umeona bana. Lakini kitu ambacho amekiposti mke wa Alikiba, aliandika niongee na ushahidi, akaishia hapo. Aliposti katika Insta story yake kwamba aongee na ushahidi. Kimenuka. You know what? Hebu niambie hapo chini kupitia uwanja wa comment, alafu niandikie hivi unahisi mzee baba kala mzigo au imekuwaje? Na mke wake ana uhakika 100% kwamba jamaa kala mzigo, ndio maana kaongea hayo maneno kupitia Insta story yake. Vipi, unahisi kwamba Braza Kiba anaweza akaachwa tena kama safari ile mtoto wa kike akaondoka kwao 254 Kenya? Inakuwaje? Wewe nidondoshia comment yako hapo kupitia uwanja wa comment, alafu niambie kwamba unahisi kwamba brother kala mzigo, alafu design kama mke wake kashatambua kwamba Kiba kala mzigo pale kwa bi dada Hamisa Mobetto, alafu mambo yakawa ndivyo sivyo, kwa sababu sio kawaida, unajua mtoto wa kike anaandika vitu kama vile, alafu kwa hisia. Niongee na ushahidi ili tujue kwamba kweli wewe ulifanya. Inakuwaje? Au walirekodiana video kama wanazengo ambao wanafanyaga kama ambavyo alimtokea Blaza Abdu Kiba. Rudisha komenti yako hapo, alafu niambie ukweli ambao wewe unahisi ni nini. Hii ndio chemba ambayo inakupa zile exclusive za entertainment Tanzania. Mimi ni Shadi Romi na sign out.